Kabla ya kumpa, naomba niziweke mikononi mwa Mungu ili wanapoendelea kuzivaa zilete utukufu na kumbukumbu nzuri, shetani asije akaleta ya kuleta. Basi naomba wapendwa, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu wetu wa mbinguni kwa siku ya leo, siku ya furaha, siku ya amani ndani ya mioyo yetu, kwa binti yetu Bwana kutuonyesha na kututambulisha chumba wake ambaye amempenda, ambaye tumemshuhudia siku ya leo. Na leo Bwana, tazama, wanapeana pete za uchumba. Kuanzia leo e Bwana, naomba e Mungu, watoto wako hawa Furaha na Isaka uendelee kuwabariki na kuwatunza, na hasa wanapoanza safari yao ya uchumba. Katika pete hizi na saa hii, Mungu, kila mmoja anapoitazama atazame e Bwana akijua ya kwamba tayari Mungu amekwisha kumpa kibali ya kwamba ninaye mchumba ambaye si muda mrefu Bwana atatufanikisha. Asante kwa kuwa sasa tutakwenda kuwabariki na kuwapa afya njema katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, amen. Asante sana. Basi sasa naomba nikupe Isaka pete hii uweze kumvalisha. Mkono wako wa kushoto, kidole cha katikati, naomba mshike, usiogope, tuko kanisani. Asante, weka kidole cha katikati hapo, alafu utakuwa unanifuata. Nikimaliza nadhani pete itakuwa imekaa mahali pake, na kama haijakaa wewe weka tu vizuri, usiogope mpaka ikae mahali pake. Haya, naomba tuanze sasa. Nakupa pete hii kama dalili ya maagano ambayo tumeagana hivi leo,
Nakupa pete hii kama dalili ya maagano ambayo tunaagana hivi leo,
na kama amana ya kupendana,
kama amana ya kupendana, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Asante. Hii ilikuwa imefungwa kabisa, ni siri, kwa hiyo ndio maana ilikuwa inaondolewa. Kwa hiyo naomba nikupe sasa na wewe uweze kumvalisha. Mkono wa kushoto weka vizuri. Nitakaposema amina, basi itakuwa imekaa mahali pake, na kama haijakaa mahali pake tengeneza, nitakulinda binti yangu. Haya, naomba nyosha mkono wa kushoto. Ana Isaka, ndio. Asante sana, nyosha kabisa. Asante. Haya, naomba sasa mshike mkono. Aha. Haya, nakupa saa hii kama dalili ya maagano
Nakupa saa hii kama dalili ya maagano
ambayo tumeagana hivi leo,
ambayo tumeagana hivi leo
na kama amana ya kupendana,
na kama amana ya kupendana.
kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Asante sana. Asante. Asante sana.
Combination.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa dakika chache naweza kumwonyesha mshiriki kwamba tayari. Asante. Asante. Naomba wazee sasa mletee tuombee hapa. Kuna nani hapa? Asante. Asante sana. Naomba msogee kule. Wote. Ni wawili. Sogea kabisa, sogea kabisa. Usiogope. Usiogope. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hatua hii wapendwa, naomba sisi wote tusimame. Kwa kweli ni hatua njema, Tuendelee kuwaweka mikononi mwa Bwana hatua hii nzuri, ili Mungu awafikishe salama, atunze afya zao mpaka hapo tarehe ambayo tutakuja kujulishwa kwamba sasa wanataka waishi pamoja. Na ikiwezekana wazee tuwazunguke, wazee wote njoni tuwazunguke huko. Waliopo tu, ukawalinde katika afya zao, katika shughuli zao na mipango yao, E Bwana, inayowawezesha huko baadaye kuweza kufanikisha ndoa yao. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninafuta kila adui awezaye kusimama mbele yao kuleta vipingamizi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasimamisha moto wako mbele yao, E Bwana, watokapo na kuingia katika kazi zao, Kristo Bwana ukawafanikishe, na hatimaye Bwana ukawaunganishe katika maisha yao takatifu. Ninakushukuru Bwana kwa sababu umesikia maombi ya watumishi wako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Asante, Mungu awabariki sana. Naomba sasa msimame. Naomba msimame. Asante. Sasa wanaweza kusimama hapa mbele, mnaweza kutizama kule. Naamini wazazi wana cha kuwapongeza kwa hatua hii njema sana, kama wapo. Haraka haraka sasa, kama hawapo basi tuta